God gave us access to life. Mungu alitupa access ya uzima toka tukiwa hapa duniani. Nikiongea kuhusu life, I'm not talking life ya propaganda, ya maneno. Naongea life ya practical and reality. God gave us access to life. Naomba ufungue waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 tunaanzia mstari wa 10. Nitasoma kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Inasema, yeye aaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Unapoendea kwenye pointi yangu. Mstari wa 11 unasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Mstari wa 12, yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hiyo wale waliomwamini Yesu ambaye tunasema ni mwana wa Mungu wana huo uzima ndani yao. There is a room inside you ambayo ipo full of life. You have to access, to tap in to that room ambayo iko ndani yako. Nielewe vizuri. There is a room inside you ambayo ni full of life. Hicho chumba ndani yako kimejawa na uzima. Anything that concerns you that smells like death or destruction or mistakes or whatever, once it encounters that power, that power of life that is inside you, once it encounters that, it will never exist. Narudia, mauti au chochote kinachoshirikiana na mauti kikikutana na nguvu ya uzima ambayo Mungu aliiweka ndani yako, Mungu aliiweka ndani yako, kikutana na nguvu ya uzima, haiwezi, yani hayo mauti au na chochote hicho hakiwezi kika exist, kitapotea. Nikisema kitapotea, kitaperish. Mauti ikikutana na nguvu ya uzima inapotea. God himself is life, na akatupa part of him. He gave us access to that life. Na akasema that life is inside his son. Nielewe, huo uzima uko ndani ya mwanaye, na akasema kila aliye na mwana anao uzima. He that has Son of God has life. You have to access that room that is inside you, that room that is full of life. Let me tell you, there is a dimension ambayo it is full of life. Hiyo dimension, they don't know about death. Katika hiyo dimension, death does not exist. Yani hata huwezi ukanusa, huwezi hata ukanusa mauti. Mauti, yani huwezi. Magonjwa, yani magonjwa, yani haiwezi, yani unajua maana haiwezi hata tone la existence haiwezi. Is where God is. That atmosphere ndiyo atmosphere ya Mungu alipo. Mungu mwenyewe ndiye uzima. Nini? Unajua dunia yetu iko hivi. Dunia yetu imetengenezwa life and death. Yani kuna existence ya life na kuna existence ya death. Anything that has natural life in it kina possibility ya death. Iwe ni wanadamu, iwe ni mimea, iwe ni wanyama.
That has natural death. Anything that has brought to existence in earth with God has possibility of death, because that's how the world is. That's how the world is. Existence of life and existence of death. Yes. Lakini kwenye hiyo dimension hakuna uwepo wa mauti, yani mauti hamna. So mwana wa Mungu, that power of life iko ndani yako. And yes, unaweza uka access to that room that is inside you, that room that is full of life. And you can take the life from the spiritual world and bring it out to the physical world. Yes. So ukisha access kwenye hii room ambayo iko ndani yako ya life, room ambayo ni ya uzima wa milele, then everything that is yours will have life. You will walk in life. Wanasema, I'm walking with God. God is life himself. So how comes I walk with God and spirit of death ije? How comes I'm saying myself that I'm walking with life, kidney ife, my lungs are dying, my babies inside the womb are dying? How comes that I'm walking with God, whereby God is life? That means I'm walking with life. When I have access to life, nothing that is mine will test death. I want us to pray. Nataka tuombe pamoja. Tumombe Mungu atupe access ya life that is in him, that is in his son, that is in us. Pray with me. My Father in heaven, I come before you. You have said that you have given us life, eternal life, and that life is inside the Son of God. He that has the Son has life. My Father, give me access to life. Let my life, let my family, let my business, let my health walk in life. For you, my God, you are life. You are full of life, and you are inside me. My Father, give me access to that life, to that eternal life. And anything that is dying in my life, whether be my business, whether be my health, whether be my ministry, whether be my education, with anything that is dying in my life, I speak life unto them. I speak life unto them. I speak life unto them in the name of Jesus Christ. My Father, I believe in your word and I believe in your Son, Jesus Christ. And I know it is done in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. May God bless you. May God bless you so much after doing this prayer, and believe that it is done. You will walk in life. Everything that is yours will walk in life, and spirit of death will never encounter you. Will never encounter you in the name of Jesus Christ. Amen. Be blessed. Nashukuru sana kwa kuangalia hii video mpaka mwisho. Mungu akubariki mno. Nikutakia siku njema. Shalom.